Wakati bado dunia na mashabiki wa mchezo wa soka ulimwenguni wapo kwenye kitendawili cha nani mfalme wa soka kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, huku jina la GARRINCHA likiwa sio maarufu sana masikioni na mdomoni mwa mashabiki wa mchezo huo wa soka, hususan katika ukanda tuliopo. Inaaminika kwamba kila mchezo huwa na mafundi na wajuaji wa mchezo huo. Haswa kwenye historia ya mchezo wa soka, ukilitamka jina la GARRINCHA lazima ulipe heshima yake. Ilikuwa Oktoba 28 mwaka 1933 huko Pau Grande wilayani Mage katika mkoa wa Rio de Janeiro nchini Brazil. Mnamo majira ya saa 10 hivi, familia ya kimaskini na yenye kumilikiwa na baba mlevi asiyejua lolote kuhusu malezi ya familia yake iligubikwa na furaha kubwa kwa kupata mtoto wa kiume. Kutokana na furaha iliyopita kiwango kwenye familia hiyo, mzee Francisco de Santos kwa sauti ya kilevi alisikika akisema, "Huyo mtoto aitwe Manuel." Na kwa vile yeye ndiye baba mzazi wa huyo mtoto, kwenye kadi yake ya kliniki iliandikwa jina la Manuel Francisco de Santos ambaye ndiyo GARRINCHA tunayemzungumzia kwa sasa. Cha kustaajabisha zaidi, GARRINCHA alizaliwa huku mguu wake wa kulia ukiwa na sentimita 6 tu, yaani mfupi kuliko mguu wake wa kushoto. Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Lingine lililowastaajabisha wengi ni pale mguu wake wa kushoto wa mtoto GARRINCHA ulikuwa wa kwanza kutoka nje, huku mguu wake wa kulia na mkono wake wa kulia bado vilibaki ndani tumboni mwa mama yake, kitu ambacho madaktari wote waliopo zamu siku ile walipigwa na butwaa na kubaki mdomo wazi, kwa sababu imezoeleka mtoto yoyote duniani huzaliwa kwa kutanguliza kichwa. Malezi na ukuaji wa mtoto GARRINCHA walitabiri kuwa atakuwa mlevi tu kama baba yake, na vile alikuwa mtoto ambaye ana tabia ya kutokuwa na wasiwasi na mwingi wa kujiamini, huku umri wake ni mdogo kuliko watoto wengine kwenye kitaa chao. GARRINCHA alikuwa mtoto wa 4 kwenye familia yenye watoto 5. Alikuwa na dada na kaka zake pia. Dada yake Rosa alikuwa anapenda kumuita Manueli kwa jina la utani la GARRINCHA, jina ambalo asili yake ni kaskazini mashariki mwa Brazili lenye maana ya ndege mdogo wa hudhurungi. Jina hilo alianzwa kuitwa akiwa na umri wa miaka 4 tu. Lilijulikana kwenye familia yake na marafiki zake pia, ni kwa sababu tu Manueli alikuwa mfupi kuliko mtu yeyote kwenye familia yao. Kwa ufupi wake na umbile lake dogo, bado alikuwa anawastaajabisha sana wazazi na majirani waliokuwa wakimshuhudia akijumuika na wenzake kwenye mchezo wa chandimu. Kwa umahiri wake wa kujua kumiliki na kucheza mpira wa miguu kwa kiasi ambacho watoto wenzake wakati mwingine walikuwa wanakataa kucheza naye. Cha ajabu sasa, yule baba mlevi Mzee Santos ambaye kila asubuhi akiamka ni mnazi badala ya chai, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumpeleka GARRINCHA kwenye akademi za mpira wa miguu ili kukikuza kipaji cha mwanaye. Na ukijumlisha zile stori anazozipata vibanda umiza juu ya kipaji cha mwanaye kuwa ni mahiri kwenye kulisakata kabumbu. Jina la GARRINCHA lilikuwa gumzo na maarufu katika skauti zote za mpira wa miguu. Alipofikia umri wa miaka 19, GARRINCHA hakuwa na ndoto za kuamini kuwa mchezo wa soka ungekuwa na tija na kitu bora kwenye maisha yake, licha ya talanta kubwa aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ila bado tutaendelea kuamini ule usemi wanaosema kuwa Mungu akikupa kilema huwa hakunyimi na mwendo. Licha ya yeye GARRINCHA kujikatia tamaa kwenye mchezo wa soka, Ila ilipofika mwaka 1953 kwa mara ya kwanza alisainiwa kwenda kwenye klabu ya soka ya Botafogo iliyopo huko huko Brazili. Maafisa wa timu hiyo walishangazwa na uwezo wake wa kulisakata kabumbu huku akiwa bado kinda na mwenye umri mdogo tu. Kuanzia huo mwaka ndoto za GARRINCHA kutoka kimpira zikarudi tena akilini na ndiyo safari yake ya mafanikio ilianzia hapo katika mchezo wa soka. Ni dhahiri kuwa unajiuliza ni kwa nini nimeacha kazi zangu na kuamua kumzungumzia Emanuel Francisco de Santos almaarufu kama GARRINCHA. Ni kwa sababu tu kizazi cha karne hii wanaojiita mashabiki wa soka kindakindaki, wengi wao ukiwauliza ama ukilitamka jina la Emanuel Francisco de Santos almaarufu kama GARRINCHA, itakuwa kama umewauliza kitu kigeni hivi ama cha ajabu na cha kustaajabisha sana. Sababu nyingine ilionifanya niache kazi zangu nimzungumzie GARRINCHA ni kwa sababu tu wengi bado wapo kwenye ule ubishani wa nani mfalme wa soka kati ya MESSI na RONALDO. Hawajui kuwa kulikuwepo na fundi mali na mchezaji mahiri zaidi yao wawili. Wache sasa niache kazi zangu niwasaidie kumaliza ubishi huo. Unajua kuwa umahiri wa MESSI na uwezo wa kupiga chenga msitu wa mabeki na kuweza kutoka, ila bado wataalamu wanasema ni kama asilimia 25 tu kwenye uwezo aliyokuwepo nao GARRINCHA. Najua wabongo mtabisha. Haya bisha. Haya, endeleeni kubisha na hili. Ila pia wanasema kuwa uwezo wa mashuti na urafiki wa nyavu aliyokuwa nao RONALDO ni kama asilimia 25 tu za uwezo aliyokuwa nao GARRINCHA. Hapo sasa na kuona wewe ambaye upo kibandaumiza ukikuna kichwa na kusema huyu jamaa ni muongo. Endelea kubisha tu. Na bado wataalamu wakaendelea kusema kuwa ubishi na ukorofi aliyokuwa nao Mario Balotelli bado hajamfikia hata asilimia 10 tu kwa GARRINCHA. Najua mashabiki wa kibongo na wale wapenzi wa Mario Balotelli watasema huyu jamaa kashaanza, anatupiga kamba nini na nini, lakini endeleeni kubisha. Ila wapo wanaomfahamu GARRINCHA na kufuatilia historia ya nyota huyo wa mchezo wa soka kutoka Brazili, wanasema ukimuunganisha MESSI na RONALDO ni nusu tu ya GARRINCHA, yaani wawili hao hawawezi kufikia uwezo aliyokuwa nao GARRINCHA. Vijana wa karne hii na mashabiki wengi wa soka kwa sasa, hususan katika ukanda tuliokuwa nao, wanasema MESSI na RONALDO ni mafundi wa soka, ila mimi nasema GARRINCHA alikuwa ni fundi bana. Hadi kufikia hapa sina la ziada kwenye Nyuma ya Pazia. Mimi naitwa Ajida Abdallah, the international striker from Republican. Instagram ni follow kwa jina la King Ajida underscore. Na kufahamu mengi kuhusiana na Nyuma ya Pazia, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital. Pia tufollow katika akaunti zetu za Instagram at Mtanzania Digital.